Omar Mohamed bin Garibu akiwa katika kijiwe cha kahawa mtaa wa Uhuru manispaa Musoma mkoani Mara, kama sehemu ya kunadi sera zake kwa Wananzengo, anaeleza kwa nini ameamua kugombea ubunge katika jimbo la Musoma mjini.
Nikaonelea kwamba this time nichukue nafasi ya kugombea na mimi ili nitekelezee wananchi matakwa yao.
Swala la afya kwake ni kipaumbele, na hapa anasema ataondoa kero kwa kina mama.
Sasa mimi nitakapokuwa mbunge, swala la mama mjamzito kwenda na beseni yake kujifungulia hospitali tena ya serikali litakuwa ndio mwisho na litaenda kwenye kaburi ya sahau. Kwa sababu gani? Nitakapokuwa mbunge nitanunua mabeseni na nitayaweka katika hospitali zetu. Vile vitu ambavyo ni vidogo vidogo mimi nitavibeba kwa minajili ya wananchi wangu wa Musoma mjini kama mbunge wao.
Katika swala la elimu anasema atahakikisha shule zinaongezeka katika jimbo la Musoma mjini, na hii ni pamoja na kuyageuza maeneo ya serikali kuwa shule.
Eneo la Baruti lina maeneo ya kuweza kujenga shule. Kuna ile TANESCO ya zamani ambayo ilikuwa ni ya diesel, imekaa tu, wameitumia kama store. Ni mambo ya kiserikali tu. Nikishakuwa mbunge nitakuwa na nguvu, nitaliomba kama mbunge tuwape eneo mbadala, hata kama ni Nyabange, hata kama ni Bweri. TANESCO ni mkoa, wanaweza kukaa hata Kiabakari. Kwa hiyo pale ile eneo nitaliomba, wakishatupea tutawajengea shule na itakuwa ni shule ambayo itakuwa ni English Medium Primary School.
Miundombinu ya barabara nayo haijasaulika, kwani lengo ni kuhakikisha barabara za Musoma mjini zinapitika muda wote.
Alhamdulillah, kidogo Musoma si shida sana kwa upande wa barabara, kama mnavyoona lami kidogo zimetengenezwa na maeneo mbalimbali, lakini eneo ambalo bado hawajapata miundombinu ya kutosha nitasimama na wao. Maeneo ya Kwangwa, maeneo ya huku Zanzibar, huko Nyamiongo, huko Makoko, Mwisenge.
Ahadi kwa vijana ni hii.
Vijana wote wa Musoma mjini, mimi kama mbunge wao, kama watanipitisha, tuna ziwa kubwa sana hapa katika upande wetu wa Musoma mjini. Nitaweka kitengo ambacho kitakuwa chini ya mbunge mwenyewe. Tutakuwa na zile fishing. Tutakuwa na fishing ambazo itakuwa ni kwamba tutakuwa na zile boti ambazo ni fiber, angalau moja mbili, alafu tutaorganize vijana wote ndani ya manispaa. Boti tutazipata kama watanichagua, niko na friends abroad. So it is easier kupata. Na si ajabu katika mshahara wangu nikatoa sehemu hata angalau 30% kwa ajili ya wananchi wangu.
Jimbo la Musoma mjini walijitokeza wagombea 13 kutoka vyama mbalimbali vya siasa waliochukua fomu, lakini ni wagombea 10 pekee waliorejesha fomu hizo na kupitishwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Na huyu ni mmoja wa wagombea ambaye anasema kampeni zake zitakuwa ni kampeni za maeneo mbalimbali ikiwemo pamoja na vijiwe, vijana, wazee pamoja na maeneo ya kahawa. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.